Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi H Baba sasa hivi ni mtoa taarifa za Mondi
Za Mondi. Yeah, vizuri tu, unajua bana. Ameamua sasa hivi unaona.
kwamba Diamond bwana kapata hiki, kakosa hiki, kafanya hiki, kafanya kule, kaleta huku, kafanya hiki. H Baba ni page official
Sasa hivi ameamua. Anaweza kawa ni chawa kujitolea pasipo malipo, baadaye akaanza kulipwa.
ya
Unaamua kujitolea, baadaye utaonwa, sema okay, umejitahidi sana kijana, kwa hiyo sasa hivi acha tukuweke sehemu na wewe.
na ndivyo ilivyo. Unaanza kwanza kwa kujitolea.
Yeah, sehemu nyingi makampuni tofauti tofauti, unapoenda kwanza hata kuomba kazi, haitakiwi uombe pesa hiyo kipaumbele.
Sawa kabisa.
Unatakiwa uka volunteer kwa jitolee. Nisha kufanya kazi sehemu ya hivyo, niliomba kama vile kujitolea tu yani, kwa sababu nikamwambia wafanye kile kile kile, wakasema okay fine njoo, lakini utendaji kazi wako ndio watakusamini na kwamba huyu jamaa yuko vizuri. Kwa nini hii ni hazina, tukimwachia huyu tutapoteza kitu, tumpe mkataba.
Sawa.
Kwa hiyo hata H Baba huenda ameanza hivyo, ameanza hivyo asivyo atakuwa anatoa za Mondi bila kuambiwa, yani anaandika tu anaandika, mwisho wa siku ataonwa.
Kutoa update pasipo malipo.
Lakini kwenye kikundi atasema kwamba lakini H Baba pia ni mtu ajua taifa ile nilipata kwake, yani kwa sijaona sehemu yoyote nikaipata kwake. Kwa hiyo inaonekana pia yuko makini sana taifa zako, inabidi tumsogeze karibu, unaingia kwenye kampuni.
Juzi bwana, tuweze kuwaletea taarifa kwamba bwana Diamond kashinda tuzo za Digital Tanzania Digital Awards, na katika vipengele alishinda viwili eti kwenye Influencer of the Year, lakini vile vile kwenye Artist of the Year eti.
Okay. Yeah. Digital Artist of the Year sijui.
Ya kwenye Artist of the Year katika digital eti.
Yeah.
Sasa H Baba bwana akaweza kupost hizo tuzo alafu na kuweka huu wimbo.
Manake Mondi inapepea.
Chombo chombo
Inapepea kimataifa zaidi. Inapepea. Mondi anaenda kimataifa, anazidi kukwea kila siku.
kwamba chombo hiyo.
Inapepea, ngambie chombo. Kwa manake nyimbo wanazo, wanaishi nazo. Wanasikiliza nyimbo, lakini ndo hivyo tu yani, waga tu ni ule ubishi tu yani, kuonyesha unyamwezi fulani, mimi simuelewi mwamba.
Alafu akaposti hizo tuzo alizoshinda, alafu akaja akasema samahani sana ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini, hii Huawei nilionayo jamani, sielewi. Mwenye ushabiki wa kweli na mimi aninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii simu ya nimeazima tu, simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeandika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri, na mvua zinanyesha kweli kweli, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asante mashabiki zangu wa muziki mzuri, ila chombo
Inapepea.
kwa hivyo imejiposti yenyewe jamani, ili chombo linapepea.
Ijiposti yenyewe. Kwa maana yake yani sasa hivi ameamua kabisa kuwa shabiki kindakindaki. Yaani mimi nasema yote na yote, H Baba hakuwa asingefikia kule. Sema tu ni kutopewa yani ile kutowekwa kwenye list ya wasanii ambao watakuwa ile line up ile ambayo imeweza kutoka kwa Harmonize, wasanii ambao wataperform kwenye ile nani.
Na wenda alidokezea, unajua sasa hivi Harmonize aisha kutema wewe.
Basi utasema hawezi. Kwa hiyo kuja list imetoka
Hayupo.
mshikaji haonekani.
Silikwambia.
Sema unaona mwanangu, sema afu sema okay, kumbe mwanangu mimi yani mimi sasa kumbe mimi yani kuonekana mimi nafanya.
Sasa okay. Ngoja niweke lichombo linalopepea sasa.
Wewe jiulize leo nampost Diamond karibia mara 5. Anamuongelea Diamond mara 5. Wakati si kitu cha kawaida. Anawanifollow watu wengine wote, anamfollow Diamond peke yake. Sio kitu cha kawaida kwa H Baba.
Lakini anasema kwamba
Chombo inapepea. Hatari sana.
aya bwana. Akaja akasema kupatwa kwa H Baba unataka upewe mkataba sio?
Hata Wasafi Bet. Nashangaa kama ni ambassador wa Wasafi Bet, mambo kama yale.
Sasa kwamba njani mbaya sana, hawa machao wapo kama upepo.
Wanabadilika direction zao zielewekagi, mara wako huko mara kwa kule. Kweli.
Sasa kwamba yani hadi aibu kashinda kabisa kulinda heshima yake H Baba.
Heshima gani sasa ndugu yangu? Ya unajua pesa tuna maisha sema kwamba pesa iko juu ya sheria. Yaani unajua marafiki na nini wanaweza kukosana kwa sababu ya pesa. Maslahi ndio yanasababishaga watu wanakosana. Huyu hapa mwamba huenda hivi maslahi kule hapati, kwa hiyo kwamba sasa kwa nini niendelee kukaa kwa huyu mtu ambaye naona kabisa mimi maslahi sipati, afu mshikaji mimi natumia nguvu nyingi sana kwa kutaka kupromote, kuongea, mwisho wa siku lakini sipati chochote.
Wapati.
Maslahi, pesa ndio sababisha watu wakagombana, watu wakatengana, Wakina nani, watu wa Tip Top wa nini walitengana kwa sababu ya maslahi, pesa, TMK sababu ya pesa. Wakasema kwamba hapana, hatuwezi bana. Sasa hivi maslahi hapana. Kwa pesa bana inasababishaga watu wanatengana, maslahi. Kwa hiyo na mshikaji pia ameona nakaa huku sana kwa muda mrefu sana, nimekaa hapa kwa mshikaji miaka karibia mingapi, lakini sioni chochote. Kwa mtu asema kwamba no, acha nibadilishe kwanza uelekeo, direction, nione itakuwaje na upande wa pili. Unaona mshikaji maslahi si rafiki, anaamua kujikataa.
Da. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ukiona mahali upati pesa unabadilisha hali ya hewa.
Yeah. Kwa ndo hivyo. Kwa hapo ameona labda sasa hapo kwa nimekaa muda mrefu sana hapa afu sioni chochote, hatua sioni. Kwa mtu anaamua kubadilisha maisha.
Sasa kwamba kwani alipokuwa anamposti Harmonize alikuwa anafanya hivyo kama nani? Si chawa tu. Sema Harmonize hana mpunga, halafu ni mshamba.
Mambo mengi, jeshi ana ratiba nyingi. Ukiwa kumiliki mzungu ni kitoto. Mzungu haelewi kwamba kuna shida. Anatakiwa uendelee kumuonyesha kwamba una pesa. Yaani kumwambia kwamba unajua si bali mwanangu mambo yamegoma yani kabla.
Bora mbongo anajua shida.
Mbongo anakuwa anajua sema ishi humu, unamwambia tu sema ngoja si yani uziamini asi kwenye akaunti yangu kuna 700,000 tu.
Anajua.
Anaelewa. Lakini sasa mzungu anaamini tu una doo na inabidi ufanye vitu kumuonyesha kwamba mimi pesa ipo. Unamprove kwamba mimi pesa ipo.
Ila Harmonize na Lee Diamond pia kutokuwa na mahusiano kidogo inamsaidia kusave money sana.
Yeah. Japo nini mwana japokuwa hapana, inaweza sometimes inaweza kawa sio hivyo, inategemea pia na akili ya mtu.
Mwanamke nasikia mwanangu anapiga hela.
Kuna mtu akibaki peke yake anatumia pesa hatari. Lakini pia kuna mtu akiwa na mke wake, akiwa na familia, pesa inakuwa yani hela haitoki ovyo ovyo. Unajua hata zile kutoa toa sema nini, mwanamke anakuwa zipo kwenye system. Kwa hiyo ni mtu na mtu tu, ni akili ya mtu. Pesa mwanamke tunaweza tukawasingizia wanatumia pesa nyingi sana, lakini hamna. Wana budget wale. Kama ukipata mwanamke ambaye nimpige vizinga ndio utajua.
Huyu hapa anasema kwamba nilikuwa na kuonaga una akili, kumbe akili zako ni kama za Chikumbaranga, Msukuma fuck wewe. Ndio maana Flora alikuacha. Sasa naanza kuamini wewe ni choko.
Mbie chombo. Hiyo chombo nitakubali tu. Yaani H baba na enjoy, baadaye kuja kusema H baba baba baba. Atakuja kucheka sana baadaye H baba.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani kila anayemponda Mondi anamponda kweli au anatafuta fursa ya kula mjini upande mwingine? Kwa sababu kwamba kwa hiyo na wewe kwa akili zako ulikuwa unajua kabisa eti baba anavyomponda Diamond vilikuwa ni vya kweli? Au ilikuwa ni vitu vya kutumwa hadi kapelekea wewe kumuona hana akili? Jiangalie wewe kwanza, unaweza kuwa wewe ndo huna akili.
Kama kini watu wa WCB leo wamejazana kwa H baba na H baba na enjoy.
Sasa kwamba mimi mwenyewe nimemkimbia korosho, nimekuja kwenye chombo.
Na pepe. Hatari sana.